Salimu katika jina la Yesu Kristo. Natumaini kwamba Mungu ni mwema, amewapigania na kuwashindia na hata akatupa tena kibali siku ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Awesu Mng'ango, mchungaji msaidizi wa kanisa la House of Grace KLPT parish ya Kibamba. Leo ningependa tujifunze neno la Mungu ili kusudi neno liweze kutusaidia katika maisha na hasa katika nyakati hizi ambazo ni za mwisho kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuja kulitoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo tutajifunza lina kichwa kisemacho mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema awali kwamba somo letu lina kichwa kisemacho kwamba mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Tunalipata wapi neno hili au kichwa hiki cha habari tunakipata wapi? Tunakipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu, pale mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 20. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno Bwana linasema katika Luka 12 mstari ule wa 20, neno la Bwana linasema, lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe, Mungu akamwambia mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako. Hapa tunaweza tukajifunza kwamba hiki kichwa cha habari kina ujumbe mkubwa zaidi kwetu. Kwa nini hasa Mungu alimwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako? Tuweze kuweza kuangalia kwa undani zaidi kisa cha kusema hiko, kisa ambacho kilimpelekea Bwana kusema kwamba mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Ilikuwaje? Tukisoma pale Luka 12 tukianza ule mstari wa kwanza mpaka tutakapokuja katika mstari wa 20, tunaweza tukapata picha yote. Mpumbavu ni nani na kwa nini roho yake ilikuwa inahitajika usiku huo ambao neno la Mungu linasema. Ninasoma katika jina la Yesu. Luka 12 ule mstari wa kwanza nitaanza kusoma. Wakati huo mkutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana. Alianza kuambia wanafunzi kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Mstari wa pili, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Mstari wa tatu, basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mliyosema sikioni mwa mtu katika nyumba ya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Mstari wa 4 linasema neno la Bwana, nami nawaambia nyinyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezao kutenda zaidi. Mstari wa 5, lakini nitawaonya mtakayemuogopa, muogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Maana nawaambia muogopeni huyo. Ili kukomboa muda, tutakwenda taratibu mpaka ule mstari wa mstari ule, ngoja nisome kidogo ili kukomboa muda kidogo. Tuangalie pale hasa kiini cha somo letu. Aha, katika mstari ule wa 13, mtu mmoja, huu ni mfano. Bwana Yesu anasema mtu mmoja akawafundisha saa ile ile wapasayo kuyasema. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mtu mmoja katika mkutano akawaambia, mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Mstari wa 19, kisha nitajiambia, e nafsi yangu una vitu vingi, e nafsi yangu una vitu vingi, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20 ambalo ndio kwenye kiini cha somo letu. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanatoka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo huu mfano ambao kwa huyu mtu ambaye alifanya kazi kwa muda mrefu, akapata mavuno ya kutosha. Baada ya kupata mavuno ya kutosha, akawa anafikiria ni jinsi gani sasa atakavyoweza kuspendi kwa vile vitu ambavyo alivyokuwa Bwana amembariki. Akaanza kuwaza kwamba sasa nitavunja ghala zangu, nitaziongeza ili kusudi mazao yangu niyaweke vya kutosha, lakini mwishoni mwa siku sasa nitaiambia nafsi yangu kwamba sasa pumzika, kwa sababu vitu vyote vimejaa na sasa hivi ni kiasi cha sasa cha kupumzika, uanze kufurahi kwa vile ambavyo nilivyokuwa na vimetaabikia katika miaka mingi au katika muda husika. Sasa ni wakati wangu sasa wa kwanza mimi kupumzika na kuanza kuvifurahia. Lakini wakati akiwaza hivyo, jinsi gani ambavyo atakavyoweza kuspendi, atakavyoweza kuvifurahia hivyo vitu vyake, sauti ya Bwana ikamjia yule mtu na kumwambia, tazama, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba katika vyote vile ambavyo alivyokuwa anavitafuta miaka yake yote ile, na sasa akavipata, na alivyovipata tayari sasa akaona sasa ni wakati mwafaka ya yeye kuvispendi vile vitu, kuvitumia, kuvisherekea vile vitu ambavyo alivyokuwa amevipata. Akaanza sasa kuwaza, nitaanza ni jinsi gani nafsi yangu itakavyoweza kufurahi katika jambo hili. Lakini sauti ikaja ikamwambia, sauti ya Bwana ikaja ikamwambia kwamba wewe ni mpumbavu, maana usiku wa leo hii roho yako inahitajika. Nini maana yake pa kujifunza? Pamoja na kutafuta vitu vyote hivyo katika miaka yake yote hiyo, lakini kumbe yule mtu alikuwa tu amejiwekea hazina ambayo ni ya duniani tu, ya duniani tu, lakini kumbe katika kile ambacho kilichokuwa kinamsukuma katika mwili ili kuvipata vitu vyote vile, lakini roho yake Bwana ilikuwa inahitajika. Pa kujifunza hapa ni nini? Tunaweza kujifunza mambo mengi, ni hasa sisi ambao katika hali ya kawaida tuko wazima, tuna afya, tuna uzima, tunahangaika huku na kule, wakati mwingine tukitafuta fedha, tukitafuta kila kitu kilichokuwa chema katika ulimwengu huu, ili kusudi mwishoni mwa siku tuweze kuvitumia vyema. Unaweza ukatafuta vitu kwa miaka mingi na ukavipata wakati mwingine katika muda ambao wewe mwenyewe unauhitaji, sasa ukavipata vile vitu. Utakapokuwa umevipata sasa, baada ya sasa kuanza kusema kwamba nitaanzaje kuvitumia, ndipo hapo hapo maisha yako yanaanza kuwa ya mwisho, yani ndio mwisho wako. Na mifano iko mingi. Kuna wakati fulani nilipata kusikia na mifano hii kuweza nishawahi kupata kusikia ya kwamba kuna mtu mmoja alihangaika kwa muda mrefu kidogo kutafuta kiwanja, na mwishoni mwa siku akapata kile kiwanja, akajenga nyumba nzuri, akaweka kila kitu kilichokuwa chema katika nyumba yake. Akaweka na tarehe mahususi kabisa ili kusudi aweze kuifungua nyumba yake, akaandaa na party ya tarehe husika kwamba watu waweze kukusanyika siku ile waweze kufurahia kwa yale ambayo aliyokuwa anayatafuta kwa muda mrefu, na hatimaye Mungu amembariki na ameyapata. Tarehe zilivyokuwa zimepangwa, kabla ya zile tarehe, wiki mbili kabla ya ufunguzi wa ile nyumba, yule bwana akafa. Akafa kabisa. Kilichotokea ni kwamba pamoja na mambo mengine yote, badala ya ufunguzi sasa wa ile nyumba, wale marafiki zake na wale ndugu zake walikuja sasa katika ile nyumba kwenda kumwaga. Mfano huu hauna tofauti sana na mfano ambao Bwana Yesu ametufundisha kwamba katika mambo yale ambayo alikuwa anayatafuta hapa ulimwenguni, sasa akasema sasa nitapataje nyumba? Na nyumba Bwana akambariki akapata ile nyumba vya kutosha kabisa. Akasema sasa ni wakati wangu wa kuweza mimi kuspendi, kuweza kufurahi, nafsi yangu ianze kufurahi. Kumbe alikuwa ajui kwamba wakati wake wa kuondoka hapa ulimwenguni ulikuwa tayari umeshatimia. Tunajifunza nini katika mambo haya katika maisha yetu sisi ambao tuko wazima? Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, maisha yetu hapa duniani ni maisha ya kitambo sana. Pamoja na mambo mengine yote ambayo tunayatafuta katika ulimwengu huu, lakini tukae tukielewa ya kwamba kuna siku na saa ya kwamba tutaiacha hii dunia, tutafumba, hatutoweza tena kufumbua macho. Ni mifano tu ambayo Bwana anatuonyesha katika kila siku itayo leo katika familia zetu, kwa jamaa zetu na ndugu zetu. Nyakati zingine tumehudhuria sisi wa misiba. Tumehudhuria misiba, tumekwenda katika misiba na kuangalia watu ambao wakati mwingine tunatoa salamu za mwisho. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba vile ambavyo tulivyokuwa tumekwenda kutoa salamu za mwisho, itafika ndugu yangu, itafika kaka yangu, itafika dada yangu, kwamba wakati utakapofika ni kwamba hautokuwa tena na excuse katika ulimwengu huu, ni kwamba lazima tu utaondoka. Je, ukifa, je, utakuwa kama yule mpumbavu kwamba usiku wa leo Bwana anaitaka roho yake? Nini cha kujifunza? Cha kujifunza ni kwamba yule bwana alivihangaikia vya ulimwenguni akavipata vyote, lakini itakusaidia nini? Neno la Mungu linatueleza kwamba itatusaidia nini ukaupata ulimwengu wote huu, lakini mwishoni mwa siku unaikosa nafsi yako. Unahangaika kuitafuta hii dunia, unahangaika kuvitafuta hivi vya ulimwenguni, mwishoni mwa siku unaondoka pasipo kujiwekea misingi mizuri kwa kule tuendako. Simaanishi kwamba katika maisha yetu haya tusitafute vitu vizuri. Hapana. Bwana ni mpango wake mahususi kwetu sisi watoto wa Mungu, ya kwamba tupate vitu vilivyokuwa vyema, vilivyokuwa vizuri. Lakini huku tukiwa tunatafuta, lakini tukiwa na mindset kwamba kuna siku na wakati kwamba dunia hii tutaondoka, hatutokuwepo katika huu ulimwengu. Maisha haya ni kwamba ni ya muda tu hapa ulimwenguni. Mifano ni mingi, ndugu yangu, una ndugu zako, labda rafiki yako au jamaa yako ambaye ulikuwa nayo, yuamkini umeanza naye mwaka huu, katika mwaka huu 2025, lakini katika siku kama ya leo ambayo unasikiliza ujumbe huu ni kwamba ameshatangulia tayari. Yuamkini alitangulia wiki iliyopita, mwezi uliopita, au miezi miwili iliyopita. Nini maana yake? Ni maana yake ni kwamba hata wewe, hata mimi, ni kwamba kutafika pointi ni kwamba tutaondoka. Sisi duniani hapa ni wapitaji. Je, ndugu yangu, umejiandaa kitu gani? Umejiandaa kiasi gani katika kule safari tuendako? Maana ni mauti ni lazima kwetu tuenda. Mauti ni sehemu yetu. Wakati mwingine wanadamu sisi tuna shetani anatupa upumbavu au ubumbuazi tusiokuwa na kutafakari kwamba hapa duniani ni mahali pa kupita. Wale wote ambao wanajua kwamba hapa duniani pa kupita, basi wataishi kuitazama na kuiangalia kesho yake itakuwaje. Ndugu yangu, Biblia iko wazi katika jambo hili kwamba baada ya kifo pale tu roho kama ilivyokuwa limechukuliwa ya roho ya huyu bwana katika Luka iko tulipokuwa tumesoma katika Luka 12 hapa mstari huu wa 20 kwamba roho yake Bwana alipoichukua kwa huyu mpumbavu, ni kwamba kuna sehemu mbili. Biblia inatupa, iko wazi katika jambo hili kwamba baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo tu, yani roho yako inapotoka hapa ulimwenguni, roho yako inapoachana tu na huu mwili, ni kwamba kuna vitu viwili, jehanamu ya moto au uzima wa milele. Kaka yangu, dada yangu, maisha yetu hapa duniani ni ya kitambo sana. Yamkini Unaweza ukaishi kwa neema yake Mungu ambayo Bwana ametuwekea katika maisha ya kuishi hapa ulimwenguni, labda 80, miaka 80 au miaka 90. Wakati mwingine watu wanapata neema ya kukaa hata miaka 110, lakini katika hali ya tabu sana. Lakini tuseme tu kwamba umepewa miaka 80, 90, ya kwamba katika huo muda ni mchache sana. Hata ukipewa miaka 90, tukianza kuhesabu wale ambao walitutangulia, ambao walilala mautini katika ulimwengu huu, ni miaka zaidi ya hiyo 90. Maelfu kwa maelfu watu wako makaburini wanasubiria tu katika ule ufufuo wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hebu jaribu kuwaza ni kwamba kule tuendako tuna maisha marefu zaidi kuliko hapa maisha tuliyokuwa napo hapa ulimwenguni. Je, umejiandaa vipi katika ulimwengu huu ambao tuko nao, ya kwamba tutaondoka yuamkini leo au kesho, yuamkini wakati huu ambao unalisikiliza hili neno ni kwamba linaweza likawa linashabiana kwako kwamba mpumbavu wewe, yuamkini umejiwekea mambo yako mengi, umeyatafuta mambo yako mengi, umeweka vitu vyako vizuri, ukasema sasa ni wakati wangu wa kusherekea, nafsi yangu ianze kufurahia ya vile ambavyo nilivyokuwa nimevitafuta hapa ulimwenguni. Lakini usiku wa leo au mwezi ujao au wiki ijayo, huwezi jua ni kwamba utafumba katika huu ulimwengu. Je, ndugu yangu, umejiandaa vipi kule tuendako? Maana baada ya kifo tu kuna hukumu, na Biblia iko wazi, jehanamu ya moto au uzima wa milele. Ndugu yangu, jehanamu ipo na uzima wa milele upo. Duniani hapa tunapita, Biblia inatuonyesha, inatuambia, Biblia ni kweli na neno lake Mungu limethibitishwa kabisa kwamba ni neno lake Bwana, na limethibitishwa kwa mifano mingi ambayo ilikuwa imezungumzwa na imetimia na inaendelea kutimia. Unabii unaendelea kutimia. Neno la Mungu katika kitabu hiki cha Biblia ni neno ambalo lenye uhakika, likizungumza jambo ni lazima litatokea. Je, ndugu yangu, umejiandaa vipi katika huu ulimwengu ambao tuko nao? Ukifa leo, usiku wa leo, je, uko tayari kwenda katika jehanamu? Uko tayari katika jambo hili? Maana jehanamu ipo ndugu yangu. Kuna mateso makubwa sana, kuna mateso makubwa mno, kuna mateso makubwa mno. Je, utataka kwenda jehanamu ya moto? Ni wakati wako mzuri katika maisha yako haya ambayo unalisikiliza neno hili la mchana wa leo, ya kwamba ujiandae, ujiandae vya kutosha, ujiandae vya kutosha, umchague Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, kwa sababu neno la Mungu liko wazi katika kitabu kile cha Mathayo, katika kile Mathayo 14 pale mlango wa 6, neno la Mungu linasema kwamba Kristo Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu awaye yote hawezi kwenda kwa Baba pasipo njia yake. Ndugu yangu, umejiandaa? Umejiandaa? Umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako? Jiandae ndugu yangu, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, kwa sababu kifo ni dhahiri. Yamkini unaweza ukawa una tafakari ukasema kwamba hivi ambavyo vinahubiriwa mchana wa leo au vinahubiriwa muda na wakati huu ni kwamba ni viini macho, lakini kifo ni lazima. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Wewe umekuwa shahidi, umewapoteza ndugu zako, umempoteza mzazi wako, wakati mwingine umempoteza ndugu yako, umempoteza mtoto wako. Kifo ni lazima, ni lazima utakufa. Umejiandaa vipi baada ya mauti? Maana hapa duniani tunapita. Umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi? Je, utakuwa kama katika wale mfano ambao Bwana Yesu alikuwa ameutolea mfano kwamba ni mpumbavu? Hapana, mimi ninakushauri usiwe mpumbavu, kwa sababu umelisikia neno la Mungu mchana wa leo au muda na wakati kama huu. Ni vizuri ukajiandaa, ni vizuri ukajiandaa. Na wakati mwingine watu wanakuwa na mambo mengi, wakati fulani wanaanza kufikiria kwamba je, vipi ninaweza kuvichanganya hivi vitu kwamba nikatafuta mali na huku nikawa namtumikia Mungu. Ndiyo, inawezekana, inawezekana kabisa. Ukawa umeokoka, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ukaishi maisha matakatifu, ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu, na wakati huo huo ukapata baraka. Ndugu yangu, nikueleze kitu kimoja katika ulimwengu huu wa sasa tuliokuwa nao. Mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu ili uwe salama, uwe salama katika maisha yako hapa ulimwenguni, uwe salama kule tuendako, kwa sababu neno la Mungu liko wazi katika jambo hili tunalokuwa tunalizungumza mchana wa leo, Ya kwamba Biblia katika kitabu kile cha Waebrania pale 14, Waebrania 12 pale mstari wa 14, Yesu Kristo anasema kwamba yeye utafuteni kwanza ufalme wake na vitu vyake. Utafuteni kwanza. Ngoja nisome ili tuweze kuliweka vizuri ili neno. Waebrania mstari ule wa Waebrania 12 ule mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, liko wazi kabisa. Neno la Bwana linasema katika Waebrania 12 ule mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona sasa hapa kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Ndugu yangu, tamanio lako, tamanio langu, siku tutakapokuwa tumefumba, siku tutakapokuwa tumeondoka katika ulimwengu huu, siku ambayo Bwana tutakapokuwa tumeondoka katika ulimwengu huu, tutakapokuwa tumeondoka katika ulimwengu huu, tamanio langu, hata tamanio lako ni kumwona Bwana ambaye amekuumba, amekuweka hapa ulimwenguni katika maisha yake yote ambayo, katika maisha yako yote ambayo umeishi hapa duniani. Ndugu yangu, tiketi ya kumwona Bwana ni utakatifu. Hapa tumetoka kusoma kwamba tutafute kuwa bidii na kuwa na amani na watu amani na watu wote, lakini na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna awaye yote atakayeweza kumwona Bwana. Kaka yangu, dada yangu, ni wakati wako ndugu yangu kumtafuta Mungu, kutafuta utakatifu. Wewe unaosikiliza neno la Mungu, wewe unalisikiliza neno la Mungu, yamkini ni mwana wa Mungu, lakini njia zako katika hali ya kawaida si zile njia za kumpendeza Bwana. Una jina la Kikristo, una jina la Kikristo, unakwenda makanisani, unakwenda kanisani, unakwenda na kurudi kila siku itoyo leo, lakini ukiangalia, ukijitathmini katika maisha yako ni kwamba ule utakatifu hauna katika maisha yako. Ninakushauri, ninakueleza mchana wa leo, acha dhambi, acha dhambi. Maana shauku yetu katika yote sisi tuliokuwa nayo ni kwamba kumuona Bwana, na ili uwe mtakatifu ni kwamba ukae mbali na dhambi. Ili uwe mtakatifu ni kwamba dhambi ziwe mbali na wewe, ndio wewe ni mtakatifu. Haijalishi kwamba una jina la Kikristo, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni kiongozi wa kanisa, lakini pasipo huo utakatifu, ndugu yangu, itakuwa katika wale ambao watu ambao wanawasindikiza wenzao. Una jina la Kikristo, lakini ukiangaliwa na jicho la Mungu ni kwamba wewe si Mkristo, si chapa ya Kristo kama ambavyo tunavyotakiwa tuwe nayo. Ukristo ni kuishi maisha ya Kikristo, kufuata njia zake za Kristo Yesu ambazo alizokuwa ametuagiza hapa ulimwenguni, kuifuata kweli yake, kulifata neno lake, kuishi maisha matakatifu. Tuishi maisha matakatifu, tumfate yeye Kristo Yesu. Ndugu yangu, ninakukusisitizia, niko kwako nikikuomba, maana ninajua ya kwamba duniani hapa tunapita. Ninajua nyakati hizi ambazo unasikia neno la Mungu, hiyo yamkini umebakiza siku chache hapa ulimwenguni, sijui ni lini utakapokuwa umeondoka. Na tunakuwa wakati mwingine tukijiwekea zile hope, na ni kweli tunaweza tukajiwekea matumaini makubwa katika maisha yetu ya kuishi kwamba tutaishi miaka 70, miaka 80. Hiyo ni neema tu Mungu ambaye anaweza kukupa. Lakini kuna wangapi ambao mimi, wewe unanisikiliza neno hili, umepata neema ya kuweza kulisikiliza, lakini kuna watoto wanazaliwa, wanakaa siku tatu wanakufa. Wewe umepata neema, mtu mzima umepata neema kulisikiliza hili neno. Ndugu yangu, wale walioondoka wakati ule wakiwa wadogo hawakupata hiyo neema. Wewe unanisikiliza, una miaka ya kadhaa katika huu ulimwengu, umepata hii neema. Je, umejiandaa vipi? Una uhakika gani kwamba mwaka huu utaumaliza? Una uhakika gani katika miezi 6 hii ambayo tumeibakiza kumaliza mwaka, una uhakika gani kwamba wewe utaumaliza, tutamaliza mwaka huu? Maana baada ya kifo ni hukumu. Katika baada ya kifo Biblia inatuambia ni hukumu, jehanamu ya moto au uzima wa milele. Ninakushauri ndugu yangu, ninakushauri ndugu yangu, mfate Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mfate Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Na wewe ambayo unaendelea kumtumikia Bwana, mtumikie Mungu kwa uaminifu.
Mtumikie Mungu kwa uaminifu mkubwa, usiwe vuguvugu. Wakati mwingine uko mguu nje mguu ndani, wakati mwingine unaonekana ni mtakatifu, unaonekana uko katika huduma fulani, lakini ukiangalia kwa undani, Bwana akikutazama kiundani, ni kwamba anaona maovu. Bwana wangu Yesu Kristo au Bwana aliyetuumba au Mungu aliyeumba ardhi na mbingu, ni kwamba anatuona, hatuna kificho. Popote pale tunapoweza kufanya, unaweza ukamficha mchungaji wako, unaweza ukamficha baba yako, unaweza ukamficha mama yako katika matendo hayo, lakini ndugu yangu, Mungu afichiki. Mungu afichiki, ndugu yangu. Mungu anatuona hata tunapokuwa tumejificha katika maandaki, Bwana anatuona. Ndugu yangu, Mungu anatuona. Unaweza ukajificha, kweli, unaweza ukajificha. Umetoka wakati fulani, umekwenda katika nyumba za kulala wageni, umemchukua kimada au umemchukua kimada, unakwenda naye, mnaenda kufanya uzinifu, unakwenda kufanya uzinzi huko. Ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu afichiki. Mungu afichiki, Mungu anatuona. Wakati fulani labda unaweza ukawa unasema uongo, wakati fulani unaweza ukafanya mambo ambayo si mapenzi yake Mungu. Mungu afichiki, ndugu yangu. Mungu anakuona, Mungu anatuona. Mungu afichiki na jambo lolote, ndugu yangu. Maisha yako yaliyokuwa sirini, yaliyokuwa gizani, siku moja yataweza kuwekwa katika mwanga. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, ndugu yangu. Na mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Unaweza ukafanya hili na lile, lakini mwishoni mwa siku hiyo dhambi unayoweza kuifanya ni kwamba mshahara wake ni mauti. Tumeona mifano mingi, tumeona mifano mingi inahusiana na dhambi. Wale wote ambao wanaweza kufanya dhambi ya kuiba, tunaona wakikamatwa, wakihukumiwa katika mahakama na wakati mwingine kupata vifungo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu anatumikia vifungo kwa sababu ya ile dhambi ambayo alikuwa ameifanya ya kuiba. Ameiba katika taasisi, ameiba katika sehemu fulani fulani. Mwishoni mwa siku anajikuta kwamba tayari yuko gerezani, amefungwa miaka kadhaa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wale ambao wanafanya kwa uzinifu katika vyumba vya siri, mshahara wa dhambi ni mauti. Mwishoni mwa siku unaweza kuona kwamba umejificha, lakini mwishoni mwa siku ukaanza kuonekana tu bayana kwamba sasa hivi tayari unakwenda unaanza kuelekea hospitali. Mwishoni mwa siku wanakuangalia, wanakukuta kwamba una magonjwa, una magonjwa ya zinaa, una magonjwa ya magonjwa makubwa, una magonjwa ukimwi unao au ukimwi unao, Unaona yote yale ulikuwa yamefanyika katika sirini, ambako ulikuwa umekaa katika chumba cha siri, umekaa katika chumba cha siri cha hotelini, lakini mwishoni mwa siku yamekuwa bayana, unakwenda sasa hospitali. Kwa hiyo mshahara wa dhambi siku zote ni mauti, ni mauti yanayokuja. Ukifanya kitu chochote cha dhambi ni kwamba mauti yatakujia. Ninakushauri sana mauti, ninakushauri sana, dhambi si jambo jema, linakukosesha, zinakukosesha baraka, zinakukosesha uhusiano wako wewe kati ya wewe na Mungu. Ukisoma Isaya pale, kitabu cha Isaya, Isaya 59, ngoja tusome katika kitabu cha Isaya 59, Isaya 59, Isaya 59, Isaya 59, ile sura ya kwanza tutasoma katika jina Isaya 59. Neno la Bwana linasemaje katika Isaya 59? Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Neno la Bwana linasema, nitasoma katika jina la Yesu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona sasa kwamba maovu yetu yametufarakanisha sisi na Mungu. Maovu yetu, dhambi zetu zimetufarakanisha. Wakati fulani unaweza ukakaa ukaweza kuona kwamba maisha yako yanakuwa hatarini, yanakuwa katika nyenendo zisizokuwa na baraka. Unaweza ukaangalia huku na kule, ukatafuta huku na kule. Wakati mwingine unaweza ukaenda mpaka kwa waganga huku na kule, Ukitafuta baraka, ukitafuta vitu fulani, lakini mwenye kutoa baraka ndugu yangu ni Mungu. Mwenye kukubariki na kukubariki vitu vyote hapa ulimwenguni ni Bwana. Mwenye kutoa mali zote hapa ulimwenguni, mali ambayo isiyokuwa na majuto ni Mungu. Ni Mungu. Utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana. Ni Bwana ndio anaitoa utajiri na heshima. Sasa wewe ni mtenda dhambi. Uso wa Bwana, tumetoka kusoma hapa Isaya 59, ni kwamba hata hataki kusikia maombi yako, hata hataki kukuona, maana hiyo dhambi zimekutenganisha kati ya kwako wewe na Mungu. Kaka yangu, dada yangu, dhambi zinatenganisha uhusiano wako na Mungu. Yaani kama vile ambavyo umekuwa na mtoto, au wewe ni baba au wewe ni mtoto, hivi utajisikiaje kwamba hauna mahusiano mazuri kati ya kwako wewe na baba yako mzazi ambaye amekuweka hapa duniani, eh? Utajisikiaje? Utajisikiaje? Utajisikia vibaya zaidi kwamba mna conflict kati ya kwako wewe na baba yako, kati ya wewe mtoto na baba yako. Utajisikia vibaya zaidi, hata baraka za baba zile huwezi kuzipata. Sasa ni zaidi sana, sisi ni watoto. Mungu ametuumba sisi kwa mfano na sura yake. Jaribu kuwaza kwamba Mungu anakuweka mbali au anakuweka mbali kabisa na hata sala zako, hata sauti yako, hata kukuangalia, hataki kukuangalia. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu. Na jambo moja ambalo Mungu yuko very smart, yaani Mungu ukitaka kuwa rafiki yako ni kwamba uweke dhambi, uziweke dhambi mbali. Ukiweka dhambi mbali, Mungu utakuwa rafiki yako na utauona mkono wake Mungu, utayaziona baraka zake Bwana, utauona mkono wake Mungu, utafanikiwa. Yuamkini unatafuta maisha, yuamkini umetafuta muda mrefu, na wakati mwingine umekwenda katika huduma za kwenda kwa maombezi, unaenda kuombewa, unaenda kuombewa. Wakati mwingine unaweza ukaenda ukaombewa katika manabii na watumishi tofauti tofauti wakakuombea, lakini mwishoni mwa siku bado hupati zile baraka ambazo Mungu ameziahidi kwako. Kama mtoto wa Mungu unawaza, unatafakari usiku na mchana, hivi ni kwa nini? Ndugu yangu, yamkini unakwenda kanisani, yamkini unakwenda kwa watumishi wa Mungu, lakini hujaacha hizo nyenendo zako mbaya, hujaacha zile dhambi za sirini, hujaacha, unakwenda tu kama vile formality, unakwenda kanisani kama vile kama formality, unakwenda katika huduma za maombezi kama zile formality, lakini moyoni mwako hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Sasa nikueleze jambo moja mchana wa leo kwamba ukitaka kufanikiwa ipasavyo, acha hizo dhambi. Yaani acha kabisa hizo dhambi. Ukiacha hizo dhambi, yani hata huko kwenda kuombewa kwa mitume na manabii, yuamkini usiende, utaziona baraka zake baraka za Bwana zikianza kwako muda ule ule utakapokuwa umedecide ya kusema sasa mimi dhambi sasa sitaki, utaona mkono wa Bwana. Wewe unaitafuta ajira, utamuona mkono wake Bwana. Wewe unatafuta mchumba, utauona mkono wake Bwana. Acha dhambi, amua sasa, amua ipasavyo kusema sasa ninaacha dhambi, ninamfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ni hakika Mungu ataonekana kwako, kwa sababu kinyume cha kile ambacho tulikuwa tumezungumza ni kwamba maovu yetu yametufarakanisha sisi na Mungu, na hata uso wake Bwana tusione. Nini maana yake? Kinyume chake ni vipi? Ni kwamba ukiacha hivi, ukiwa mtu mzuri, ni kwamba utakuwa haujafarakanishwa wewe na Mungu. Sikio lake Bwana atakusikia, sauti yake, maombi yako utakayokuwa umeyazungumza kwake atayasikia, atakuona, utakuwa mtoto wake. Ni zaidi hicho unachokuwa unakihitaji utapata. Ngoja nikwambie mfano mmoja mzuri sana ambao wanadamu sisi tunao. Sisi tuna watoto. Hata wewe unanisikiliza hapo una mtoto. Yamkini una mtoto unampenda sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, Biblia inatueleza ya kwamba sisi waovu wakati mwingine tunawapa vipawa vyema watoto wetu ambao wao tulikuwa tumewazaa. Imagine mtoto wako wewe ambaye uko naye, ambaye unanisikiliza mchana wa leo, akikuomba, umetoka kazini au umetoka kutafuta riziki zako, umepata kitu fulani, mtoto ukifika hapo nyumbani akikwambia baba, ninaomba unipatie samaki.
Utatafuta, utaenda mahali ambako anauza samaki mzuri, utamtafuta, utamletea. Hata siku moja huwezi kumletea nyoka. Utampa, utatoa kile kitu alichokuwa anakihitaji. Utajitahidi kile ambacho anachokihitaji, utampatia kile kile. Kile kile ambacho anachokihitaji utampatia kile kile. Hebu jaribu kuwaza, sisi waovu tunaweza kuwapa vitu vyema watoto wetu. Je, sembuse Mungu ambaye amekuumba kwa mfano na sura yake, ambaye amekuweka katika ulimwengu huu, ambaye ameniweka katika ulimwengu huu, hakika ukimwomba ukiwa mwanaye tu atakupatia. Ninakuhakikishia, kama vile neno la Mungu linathibitisha, kama mtumishi wa Mungu Daudi alivyosema, katika miaka yake yote hajawahi kumwona mwenye haki wake Bwana watoto wake wakiomba mikate barabarani. Ninakuhakikishia kwa Mungu neno lake ni kweli, naamini. Ninakuhakikishia ukibadilika tu, ukimfata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ukiacha tu dhambi, ukafata kuishi maisha yanayompendeza Mungu, hilo hitaji lako unalolitafuta miaka nenda miaka rudi kwa waganga, hiyo mahitaji yako unayotafuta miaka nenda miaka rudi kwenye huduma za manabii na mitume, ninakuhakikishia Bwana atakupa pasipo hata kunyoosha huo mguu wako kwenda kwa mitume na manabii au katika waganga unaotafuta. Mpe maisha yako Yesu Kristo. Ishi maisha matakatifu rafiki yangu. Ishi maisha ambayo Bwana unampendeza Bwana. Kubali, furahia kuitwa mtoto wa Bwana, mtoto wa Mungu. Kubali, furahia kuitwa mtoto wa Mungu. Hakuna jambo jema kama vile nilivyotoka kutoa mifano sasa hivi ya kwamba sisi wanadamu ambao ni watu waovu tunawapa vipawa vyema watoto wetu, sembuse Bwana. Ukiwa mtoto wa Mungu kila kitu, ombeni lolote. Bwana katika neno lake anasema ombeni neno lolote nami nitawapa. Ndugu yangu, hilo unalolitafuta katika maisha haya, maisha unayatafuta, umehangaika vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Wakati mwingine unakaa unawaza, wakati mwingine unafikiria jinsi gani ambavyo unataka kuutoa uhai wako kwa vile ambavyo unavyoviangalia hujavipata. Mchana leo ninakueleza, mpe Yesu Kristo maisha yako. Mpe Yesu Kristo maisha yako, utamuona Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Alikuumba, hakuna awaye yote aliyeweza kuumba kitu chochote chenye uhai hapa ulimwenguni. Wanasayansi wote pamoja na mambo yao yote ya kufanya ujanja wao wote, hawajawahi kuumba mwanadamu. Hawajawahi kuumba mwanadamu, hawajawahi, na haitotokea hiyo kitu. Je, huye aliyokuumba, aliyokuweka katika ulimwengu, anakuwazia leo mema? Mpe maisha yako, mpe maisha yako, mpe maisha yako. Fanyika kuwa mwana wa Mungu, utauona upendo wake Bwana, utaona jinsi gani Mungu anakuwekea yale ambayo ulikuwa unahitaji katika maisha yako. Ninajua una matamanio mengi, ninajua una mahitaji mengi, lakini ninakueleza ndugu yangu, mpe maisha yako Bwana Yesu. Lakini si tu kwamba utafaidika ya kuwa kwamba ni mwana wa Mungu, maana ukimpa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako katika ulimwengu huu, ni kwamba utafaidika hapa ulimwenguni, utaishi maisha yasiyokuwa na hofu, maisha yenye ushindi, lakini maisha yenye tumaini ya kwamba hata ukifa leo hii, ya kwamba hata ukifa sasa hivi, ya kwamba Baba ataenda kukupokea. Baba ataenda kukupokea, kwamba wewe utakuwa na uzima wa milele. Jehanamu ya moto utakuwa uko mnayo mbali. Rafiki yangu, ndugu yangu, maisha hapa tuliokuwa nayo, kama vile nilivyokuwa nimezungumza awali, ya kwamba tunapita tu kwa kitambo, tunapita tu kwa kitambo. Ni neema tu mimi na wewe ambao tumepata mchana wa leo kushare huu ujumbe, Kushare huu ujumbe ni neema tu, lakini yamkini kuna watu walitamani kuiona siku ya leo, walitamani kusikia jambo hili, lakini hawakuweza. Lakini mimi na wewe tumeweza kupata neema ya kuweza kushare neno hili. Ni vizuri ukachukua hatua. Maisha yetu duniani ni ya kitambo. Haya unayatafuta hapa ulimwenguni, ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako ni dhahiri, ndugu yangu, kama vile ambavyo nilivyozungumza, kama sisi watu waovu tunaweza kuwapa vipawa vyema watoto wetu. Je, sembuse Bwana ambaye alituumba? Hiyo ajira unaitafuta Bwana atakupa. Huyo mke unayemtafuta au huyo mchumba unayemtafuta Bwana atakupa. Hayo matatizo yamkini uko katika hali ya kuugua kwa muda mrefu, Una maisha ya kuugua, maisha muda mrefu. Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, si tu kwamba ni kwamba hata kwanza utakuwa tayari hata tiketi itakapokuwa imekuja kwako ya kuondoka katika ulimwengu huu na kwenda kule mbinguni, utakuwa tayari una uzima wa milele, lakini Bwana atakuponya. Nitakupa mifano mizuri katika jambo hili ya kwamba wakati fulani Bwana Yesu alikwenda akiwa anatembea, alienda akaenda akamponya mgonjwa. Yule mgonjwa ni kwamba alikuwa katika miaka mingi akiwa akiteseka katika ugonjwa wake. Bwana akaenda akamponya. Alipomponya yule bwana akawa yule ndugu akawa mzima, akarukaruka. Furaha yake haikuishia tu pale mtaani, lakini akaenda kujionyesha mpaka hekaluni. Wakati Yesu anakwenda kule hekaluni, akakutana naye yule mtu ambaye amepokea uponyaji kutoka kwa Bwana wake Yesu Kristo. Yesu akamwambia ya kwamba tazama, umekuwa mzima, tazama, umekuwa mzima, umekuwa na afya, lakini usitende tena dhambi. Nini maana yake? Wakati mwingine magonjwa yetu yanayotupata, hali ya udhaifu tunaotupata, yamkini tumeachilia mlango, Ibilisi akapata nafasi ya kuweza kutushambulia. Tunaugua, lakini ili uweze kupona, ili uweze kuwa na uzima, wakati mwingine ni kwamba umetenda dhambi. Dhambi unaweka, ukitenda dhambi aina yoyote ile, kama nilivyosema awali, ni kwamba ukifanya tu dhambi basi unauachilia uwazi na kwamba Ibilisi anaweza kukupiga vyovyote vile atakavyo. Na mifano iko wazi kwamba Ibilisi hana nafasi ya kumshambulia mwana wa Mungu, isipokuwa tu ni pale tu anapokwenda amekengeuka, au Bwana ameliachilia hilo jambo kwa nyakati tu fulani, kama vile mtumishi wake Ayubu. Lakini dhambi zinaachia nafasi ya adui kuweza wewe kukushambulia. Yamkini huko kitandani unatafakari, nimepataje matatizo haya? Uliachilia labda mlango, uliachilia mlango, Ibilisi akapata nafasi ya kukutandika vizuri zaidi na ukimwi, ya kukutandika vizuri kabisa na gonjwa la zinaa ambalo unahangaika nalo mahospitalini. Umetoka hapa umekwenda pale, una kaswende, una gonoria. Maana magonjwa haya yamefichika, lakini kuna watu wanaugua makaswende na magonoria, wanakwenda wanapigwa masindano ya antibiotics makubwa zaidi, unateseka katika hili, umeachilia mlango wa zinaa. Mpe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ukimpa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, hayo matatizo yote uliyokuwa nayo, yale yote ambayo ulikuwa unayategemea kuyapata, hakika ndugu yangu, ninakuhakikishia utayapata katika jina la Yesu. Lakini makubwa zaidi, tuachana hii takataka ya dunia. Mimi naita tu takataka ya dunia. Nyumba hizi tulizokuwa nazo Bwana alizokuwa na matubariki, magari haya ambayo tumebarikiwa na Bwana, hizi ni takataka tu, ni ya kitambo tu. Wangapi wameacha? Wengine walikuwa na mandege, walikuwa na ndege 3, 4, 5 zimepaki, wamezipaki, lakini mwishoni mwa siku wameondoka katika huu ulimwengu na wakaziacha zile ndege. Kuna watu kama wamejenga magorofa makubwa, magorofa makubwa makubwa, nyumba nyingi zaidi, lakini mwishoni mwa siku waliziacha hizo mali zote. Yamkini unaweza ukafikiria kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza, yes, unaweza ukapata hivyo vitu lakini hivi vya muda, vya takataka tu hapa ulimwenguni. Kuna uzima wa milele ambayo kule kuna maisha yasiyokuwa na mwisho. Kuna maisha yasiyokuwa na mwisho, yasiyokuwa na mwisho ndugu yangu. Kama jehanamu unakwenda maisha yasiyokuwa na mwisho, jehanamu ya moto. Kama uzima wa milele ni uzima wa milele usiokuwa na mwisho katika ulimwengu, katika ule ulimwengu mwingine tunaokuja, tunaoendea. Kaka yangu, dada yangu, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kama uko tayari, ninakuomba unisikilize sala hii, maana hii sala itakusaidia utakapokuwa umemaliza kulifuata sala hii. Ninakuhakikishia kwamba utakuwa ni mwana wa Mungu. Basi hapo ulipo unaweza ukasema kwa sauti au unaweza ukasema kimoyomoyo, lakini ukimaanisha. Nyakati zingine imekuwa kama vile ni kama vile kawaida sana kwa watu. Sema sasa wale ambao wanataka kuungama au wale wanataka kutubu dhambi zao, watu wanajitokea tu kwa maelfu kwa maelfu wakikaa pale mbele, lakini wanatokea tu kwa miguu tu, lakini dhamira zao za ndani hazipo hivyo. Lakini wewe ukimaanisha ndani zaidi ndio utakapoweza kumwona Mungu. Maanisha kwa ndani zaidi, alafu uone mkono wake Mungu, uone upendo wake Mungu, uone maisha yako yakibadilika. Sasa fuatisha sala hii, sema hivi: Bwana Yesu, ninakuja mchana wa leo machoni mwako. Nimelisikia neno lako, nimejitathmini vya kutosha na nimejitathmini vya kutosha, nimejiona mimi ni mwenye dhambi. Baba, nimekuja mbele zako nikiomba Mungu nirehemu, unisamee makosa yangu, nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunisafisha dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniondolea dhambi. Ninakushukuru Baba, ninasema asante kwa kuwa mimi ni mwanao. Basi kama umemaanisha kutoka ndani yako, moyo wako umemaanisha kutoka ndani ya moyo wako, sio kwenye akili zako, ndugu yangu, tayari sasa wewe jina lako limefutwa katika kitabu kile cha hukumu, umeandikwa katika kitabu kile cha uzima. Na tegemea haya ambayo tumeweza kujifunza ni kwamba sasa hizi package zote ambazo nimeweza kuzungumza hapa ni kwamba wewe utaziona sasa hivi, na muda si mrefu Mungu ataonekana kwako kwa jinsi ya ajabu sana. Nikukaribishe kama uko Dar es Salaam, nikukaribishe katika kanisa letu la pale la House of Grace Kibamba B. Karibu sana, tuje tujifunze neno la Mungu. Tuje tujifunze neno la Mungu, tuje tujifunze neno la Mungu. Lakini kama uko mbali na Dar es Salaam, tafuta kanisa lolote lile ambalo linahubiri habari za wokovu, ule wokovu wa kweli, wale watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanakuhitaji, wanahitaji kukutengeneza roho yako ili uweze kukutana na muumba wako siku moja, sio wale wa kukutengeneza ili uweze kupata vitu ambavyo vya duniani. Mwishoni mwa siku roho yako ikiondoka katika ulimwengu huu ikaenda katika jahannam ya moto. Mungu akubariki sana, asante sana, na uwe na